Dada Hepi, nani alikwambia usimame na yule mwanamke yule pale pale?
Haya ni mambo ya kike kaka Elisha, hayakuhusu.
Sawa, na unazijua tabia zake hapa kijijini ni mbovu, watu wanamtenga.
Sawa, lakini mimi na yeye ni mwanamke, huwezi kujua tunaongelea kuhusu nini pale.
Ah, mimi nilikuwa tu nakwambia sio kajaribia mwenyewe.
Fata mambo yako. Sitaki unipeleleze nikisimama na mwanamke unaanza kuniuliza naongea naye nini. Angekuwa mwanaume je? Fata mambo yako bwana.
Binti wa kijiji, wa kijiji.
Haya ndugu wangu. Vipi ule mpango unaendaje?
Kazi iko poa. Ehe, alafu nimekumbuka. Si unamjua Hepi?
Hepi, Hepi namkumbuka.
Nimekutana naye, nimeongea naye, maana naye alishawahi kufanyiwa tukio zito. Si unakumbuka?
Ndio, nimemkumbuka vizuri mpaka akakimbilia Tunduma yule.
Sasa nimeongea naye, nimempanga na yupo kwenye huu mpango ambao tunao sisi.
Sasa nisikilize. Mimi unanijua. Mimi watu ambao hawaeleweki kwenye mipango yetu nakoga ndio vile tutashindana, tutapishana. Unajua je ameniumiza, je amefanya mpaka mimi leo nimeachika. Leo naitwa majina ya ajabu ajabu, leo malaya, leo sijui nimefanya nini, mara si nimetembea na mume wa mtu, mara si nimefanya. Nina sifa mbaya hapa kijijini. Jay, yani Jay lazima aondoke. Yaani iwe isiwe lazima Jay aende hapa chini. Yule si anacheza na akili zetu.
Shoga yangu, mimi mwenyewe kama unavyojua, nimeachika, bado nikikutana naye ndio michambo kama yote. Kwa hapa ni kufanya kila namna hakikisha amelala hapa chini.
Ni sawa, ila ufanye mpango nikutane naye nimuone, je, kazi inaenda so tuje kuleteana mambo ya ajabu.
Sawa. Sasa hapo ndo kupambana haswa tuhakikishe amelala hapa chini.
Wenzake wanalia
Wala lazima alale. Mimi sina masiara. Ha.
Tabia za udongo. Yeah.
Bwana Elisha, nimekuita hapa na jambo moja nataka unisaidie. Mimi bwana dadako huwa nampenda sana, namuelewa toka kitambo. Awali alitoka hapa kijijini akaenda Tunduma, bila shaka mpaka sasa hivi amerudi. Kwa naomba unisaidie mwanangu.
Je, na maana umesahau fika kwamba wewe ndio uliyemfanya dadangu mpaka akaondoka hapa kijijini?
Lakini Elisha, hiyo isiwe kikwazo. Afu kaa ukijua yale mambo yashaisha toka kipindi kile. Yale yashapita jamangu. Jenge ajayo. Naomba nisaidie kwa hilo rafiki yangu. Hutaki kwamba niwe shemeji yako rafiki yangu kweli? Ah, na wewe bwana. Fanya hivyo bwana.
Amepita vipi Jay? Wewe ndo una matatizo.
Ah, Elisha, usiwe hivyo. Kuwa kama mtoto wa kiume rafiki yangu. Nisaidie yani Elisha. Fanya mpango huu bwana. Elisha, kama unavyojua hapa kijijini mzee wangu ana mashamba kibao. Ukinisaidia kwa hilo, sasa nikakupatia hata shamba mwanangu kalima. Kama unavyojua wewe mwenyewe pale hamna mashamba mwanangu, sipati na mashamba. Takupatia hata eka moja mwanangu ili upate kulima. Ila tu jambo moja tu. Nisaidie kuhusu huyo dadako, niwe shemeji yako.
Mimi siwezi kukusaidia kumtongozea dadangu. Maana wewe ndio umemfanya akaondoka hapa kijijini, kaenda huko Tunduma. Kwa hiyo amekuja umeanza kuleta matamaa yako. Kama unamtaka dadangu, kamfuate mwenyewe kamtongoze. Mimi naondoka.
Fanya hivyo bwana Elisha. Elisha naye. Elisha, Elisha. Sana mwanangu, mwanangu nipate dadangu cheupe.
Hepi, hatimaye nimekupata. Hatimaye nimepafahamu kijijini kwenu. Sijaja hapa kukulaumu. Nimekuja hapa nahitaji kujua sababu ni nini ya wewe kunitoroka na kubeba kila kitu kilichokuwa ndani kwangu. Hepi, nazungumza na wewe. Nieleze ukweli. Wewe ni mwanamke ambaye nilikupenda sana. Nilikuthamini na kukujali. Lakini naona upendo wangu umekuwa ni maumivu kwangu. Wewe sio kunifanyia yale uliyoyafanya. Ni wanawake wengi ambao wanahitaji ndoa, lakini wewe unapata ndoa unaichezea. Kwa nini? Hebu niambie, sababu ni nini?
Najua nimekukosea sana. Naomba radhi kwa kile nilichokufanyia. Sikupanga kukufanyia vile. Unajua kabisa hapa kijijini mdogo wangu ndo aliyebaki. Sababu kubwa iliyosababisha nikauza kila kitu ndani mwako na kuja huku, tulikuwa na madeni ambayo tulishindwa kuyalipa, hivyo walitaka kuja kuuza nyumba yetu, ndio maana nikauza kila kitu na kutoroka.
Hivi unahisi labda ungekuwa umeniambia ningeweza kukuacha? Ninamwachaje mwanamke ambaye nampenda? Wewe ni mwanamke ambaye nilikupenda na kukuthamini pia, ukaamua kunitoroka Tunduma na kuja huku. Lakini pia nilishawahi kukueleza baada ya wewe kuniambia kwamba una mdogo wako kijijini, nilikuahidi kwamba nitamchukua, nitakaa naye. Hivi kwa hayo uliyoyafanya, unahisi labda ile ahadi ambayo mimi nilikuambia wewe, nilikuahidi, nitaitimiza? Wewe sio mwanamke, yaani wewe ni nyoka. Karibu.
Naomba unifikirie mume wangu.
Sasa ngoja, nahisi una mgeni, kwa hiyo naomba niwaache.
Shoga yangu, hata bila kukuuliza yule ni nani na kujua shida zako, nimempenda huyu kijana niliyemkuta hapa.
Aliyetoka hapa ni mume wangu. Acha tamaa tamaa zako za kijinga. Unafika mpaka unaanza kutamani waume za watu. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Binti wa kijiji
Sasa.
ameleta gharika gharika, yeah, oh. Anawafanya watu kukosa amani, yeah. Binti wa kijiji yuko simple, lakini mambo yake sio simple. Ooh, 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 yeah. Ooh, ooh. Yeah. Oh, ooh, ooh, yeah. Yeah. Binti wa kijiji, wa kijiji binti, yeah. Nanifanya ameyafanya, yeah, yuko poa tu, wala hajali. No, no, no. Mm. Udongo, udongo hauchagui matumizi.